Watu wa mapenzi ya jinsia moja. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Akizungumza katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU, Francis Atwoli, amepinga hatua ya mahakama ya upeo ya kuhalalisha makundi ya watu wa mapenzi ya jinsia moja maarufu kama LGBTQ.
Kiafrika, Kibaluhya, Kikenya, kidini, hiyo ni maneno katika Afrika hatuwezi kubali. Tukiwa katika mikutano ya nje huko Ulaya, wazungu wakijaribu kuleta hiyo, sisi huwa tunawapinga. And we always carry out the day. Tunakuwa supported na Asia, Arab, South Americans and Americans kushinda wazungu wa Central Europe na wale ambao wanataka mambo ya wanaume kuoana kwa wanaume ama dada zetu kuoana wenyewe.
Atwoli amesema kwamba haya yanakiuka mila na itikadi za jamii za Kiafrika ambayo ni nguzo muhimu na muhimili thabiti katika jamii.
Madam Suluhu Hassan amekataa. Ukienda nchi zote hata za West Africa wamekataa. Kutakuwaje koti zetu hapa Kenya? Na Kenya is the shining example on issues of political, economic and social in this area of Africa.
Nako katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, viongozi wa kidini na siasa wametishia kuandaa maandamano.
Tusikubali sheria hii iidhinishwe na rais wetu ajitokeze kama alivyojitokeza Mheshimiwa Museveni kuweka signature ya kwa kuwa atakayefanya jambo hili miaka 14 ndani.
Haiwezekani wanyama washinde sisi kwa akili, kuku washinde sisi kwa akili.
That the Bible denounces any other practice other than the normal one that is biblical and that is ethical and that is godly. And as much as the Constitution accepts matters to do with human rights, but there is a limit to these matters of human rights.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, kuhalalishwa kwa makundi haya ni kupotoka kimaadili na kukosa mwelekeo.
Kemisa gavana ya Uasin Gishu akae ngumu kabisa. So tunashangaa serikali iko wapi mpaka hiyo maneno inakuja kutoka nchi za ng'ambo mpaka Kenya hapa.
Munyama hata haendi kwa menzie, munyama anaenda kwa menzi yake, haendi dume kwa dume, hawezi endia.
It means collecting signatures from all the Kenyans because Kenyans are behind us. This cannot and will not, because it is against the will of God, and that is not the Kenyan way of living.
Mheshimiwa William Samoei Ruto apige marufuku hiyo maneno ya mahakama hiyo.
I request His Excellency the President to come and rescue us Kenyans.
Kwingineko, viongozi wa dini katika kaunti ya Machakos wameendelea kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo.
It's very unfortunate that in this time of human history, we can have a legislation where it's like this thing is going to be allowed in our country. It's very unfortunate.
Hiari na muktari ya suala hili sasa lipo chini ya wadau wanaohusika. Elvis Kosgei, KTN News.
Haya mtazamaji, tukiachana hayo, taifa la Kenya linakabiliwa na kiangazi kibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka 40. Athari za ukame zime